Alhamdulillahi alhadi ila rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, tukianza na mudiri wa Madarisi Shamsia na furui zake zote, Sheikh wetu Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda, na walimu wetu waliotoka makao makuu Tanga Shamsia kule, na wageni waliotoka maeneo mbalimbali, wake kwa wanaume, na vile vile wanawazuoni wetu wa hapa mjini ambao wako hapa katika mtaa wetu wa hapa, bila kumsahau mwenyeji wetu ambaye ni Maalim Idgham pamoja na aila yake, familia yake yote, ambao ndio watawalia wa jambo hili. Tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuja katika eneo hili ambalo lina matayarisho rasmi ya ilmu, kuadhimisha ilmu na kuona kazi zinazofanyika katika eneo hili kutokana na mwalimu wetu Mwalimu Idgham. Kazi anayoifanya ni kubwa. Mwenyezi Mungu amjalie sana na amtoilishe umri wake na ampe siha pamoja na wale wanaoshirikiana nao katika kazi hii ngumu. Maana kazi hii sio rahisi, ni kazi ngumu. Kwa hiyo inahitaji tumwombee sana. Kazi anayoifanya ni kubwa na tumeiona, na inshallah kazi hii ina uthibitisho wa maneno ya Imam Shafi. Leo yatakotawala ni maneno ya imamu wetu Imam Shafi, ambaye ndiyo kiongozi wetu katika madhhab. Sisi huko tunamfuata Imam Shafi. Imam Shafi wakati huo alisema maneno yake makubwa ambayo mpaka leo ni jauhari kwetu, ni lulu kwetu. Tukiyatumia vizuri tutafaulu katika maisha yetu ya dunia mpaka ya akhera. Kwa hiyo jalsa hii kwa sababu ni ya ilmu, kuipamba kwa maneno ya Imam Shafi ni muhimu sana, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu. Wakati huo alisema Imam Shafi katika beti zake nyingi, kuna diwani ya Imam Shafi, diwani ambayo ni beti nyingi alizozitunga kwa faida ya watu wote wanaotafuta ilmu, wanaotaka takwa, wanaofanya kila jambo. Yeye katika diwani hiyo imesheheni kila kipengele unachokitaka katika diwani yake hiyo kipo na kimeenea. Kwa hiyo kwa kuwa majlisi hii ni majlisi ya ilmu, kwa hiyo Imam Shafi anasema taallam falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahil wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi aljahafil wa inna saghira alqaumi in kana aliman kabirun idha duddat ilayhi almahafil. Maneno haya aliyasema bwana mkubwa huyo ambaye ni bwana mkubwa katika mambo ya ilmu na nini. Anasema jifundisheni ilmu, kwani mtu hazaliwi huku anajua. Taallam falaisa almar'u yuladu alima, jifundisheni ilmu, hakuwa mtu anazaliwa hali ya kuwa anajua. Hakuna yoyote anayezaliwa katika dunia hii na hali ya kuwa tayari ana ilmu. Kwa Kwa hiyo hapa tayari ametuhimiza jinsi gani ya kuitafuta ilmu imamu huyu, na akaeleza faida ya kwamba kuitafuta ilmu ni wajibu, kwa sababu hakuna anayezaliwa anajua, hakuna. Kwa hiyo ukitaka wewe katika ilmu katika dunia hii uwe mbora, uwe mtukufu, uwe na nini? Na ilmu, ujifundishe ilmu. Haya ndiyo maneno ya Imam Shafi. Halafu akatupa faida kwamba yule ambaye hana ilmu, iwe ya kizungu iwe ya akhera, kama huna ilmu basi angalia daraja yako itakuwa nini. Akasema wa inna kabira alqaumi la ilma inda, mtu mzima ambaye hana ilmu saghiru, anageuka kuwa ni mtoto mdogo. Idha iltafat alaihi aljahafid, watakapokuwa wamekutana mashujaa wa ilmu, wakiwa wamekutana mashujaa wa ilmu, yeye anabaki ni mtu mzima tu, lakini anageuka kuwa ni mtoto mdogo. Hayo ni maneno ya Imam Shafi, anasema mtu ambaye ni mtu mzima lakini hana ilmu ya dunia wala ya dini, mwangalie sasa katika vikao vya ilmu au vikao vya mashujaa wa ilmu, yeye haisabiki, anakuwa ni mtoto mdogo kabisa, kwa sababu hakuna ambaye atamhitaji, kwa sababu hana jambo lolote atakalolisema watu wakaweza kunufaika kupita kwake. Kwa hiyo anageuka kuwa ni saghir, mtoto mdogo kabisa. Hayo ni maneno ya Imam Shafi. Halafu akaeleza akasema, wa inna saghira alqaum, mtoto mdogo, idha kana alima, atakapokuwa ana ilmu sawa sawa, mtoto mdogo lakini ana ilmu kama hawa vijana tunaoona hapa wakiwa chini ya mwalimu wetu Idgham na yeye mwenyewe, kwa kuwa wana ilmu wanakuwaje? Kabiru, anakuwa ni mtu mzima. Wakati wanapohitajiwa watu katika mahfal kuweza kuzungumza chochote na kutoa fatwa zozote, atatafutwa yule mtoto mdogo ambaye amefanya nini? Ana elimu. Anatafutwa yule mtoto mdogo ambaye ana elimu, ndiyo atakayetawalia majlisi hiyo na mahafali hiyo, na maneno watakayoyasema watu wakaondoka nayo na hali ya kuwa wamefaidika na watayatumia kwa mwaka mzima, kwa sababu mwana ilmu. Kwa hiyo hizi ni beti tatu zinatufahamisha kwamba sisi kusoma elimu ni jambo ambalo ni wajibu wetu, mke mume, ili tuweze kuyajua yale ambayo ni muhimu katika dunia na yale ambayo ni muhimu katika akhera. Yako maneno ambayo nafikiri ni maneno ya ulama, watu wa hikima, lakini ukiangalia katika hadithi huyapata. Wanasema man arada dunya man arada al-akhirah. Haya maneno si katika hadithi, haya ni maneno ya ulama wa hikima. Si kwamba kuna hadithi hasa unasema man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilmi. Haya ni maneno ya hukama, watu wenye hikima, lakini ukiyatafuta kwamba ni sahihi gani uweze ukayakuta. Lakini wanasema man arada dunya fa alaihi bil ilmi, yule anayetaka dunia yake ikae vizuri, ipendeze, ende kifua mbele, ajilazimishe nini? Ilmu. Bila ilmu wewe utabaki hapo, utabaki hivyo utakavyobaki. Sisemi mimi, lakini wewe mwenyewe unajijua kama huna ilmu utabaki katika sehemu gani katika ngazi za dunia. Usome ilmu, watu watakuona nafasi zako, watakuajiri sehemu husika, kwa sababu una ilmu sawa sawa. Kwa hiyo anasema man arada dunya fa alaihi bil ilm, anayetaka dunia na ajilazimishe ilmu. Wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilm, na anayetaka akhira pia ajilazimishe ilmu, kwa sababu akhira huwezi ukawa wewe unafanya akhira lakini huna ujuzi nayo. Kama vile dunia huwezi ukaajiriwa popote kama hujasoma madaris zinazotakiwa, daraja zinazotakiwa, ufike chuo na ufike huko utakapofika, ndio watu watakuona kwamba wewe unafaa kuwa kiongozi mzuri katika kuongoza shirika au taifa au nini. Lakini bila hivyo hakuna. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ilmu ndiyo jambo ambalo kwetu tunatakiwa hilo Tuwe nalo, kwa sababu hakuna anayezaliwa na huku anajua, hakuna, mpaka asome, afundishwe, aelekezwe, ndiyo itapatikana faida ya huyo mtu. Na kwa kweli ilmu imesemwa sana, wanazuoni wamesema al-ilmu zainun li ahlihi, al-ilmu zainun li ahlihi wal jahlu shainun li ahlihi. Ilmu ni kipambo kwa wale wenye na ilmu, wanapambika kila anapokwenda anapambika, anaonekana kwamba huyo na ilmu na ataheshimika mpaka kiyama, kwa sababu ana nini? Ana ilmu, hususan ilmu za dini. Ukiwa na ilmu ya dini wewe utaheshimika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kwamba sasa umestaafu katika mambo ya ilmu ya dini, hakuna. Au kuna kustaafu katika mambo ya ilmu ya dini? Hakuna kustaafu wala kustaafishwa kwamba sasa umestaafishwa wewe, maana hakuna. Ukiwa na ilmu ya dini mpaka ila minal mahdi ila lahdi, minal mahdi ila lahdi. Ukiwa na ilmu wewe, ukitaka katika ilmu zote jipambe kuwa na ilmu ya dini, wewe utakuwa ni mtukufu minal mahdi, tangu utoto, maana utoto ndo huu, ila lahadi, mpaka unatiwa mwanandani, wewe unaonekana, tunasema tumeizika ilmu, watu wanasema namna hiyo. Kwa hiyo bado unaheshimika. Hivi ndio inavyokuwa. Lakini ilmu ya dini na ilmu ya dunia nayo ina faida zake. Ukishaipata na wewe utapata sharafu yako kulingana na muda ambao na jinsi utakavyowatumikia watu na nini. Lakini ukisafishwa itakuwa tena hapo hakuna nini? Hakuna nini? Maisha yamefanya nini? Yamekatika. Kwa hiyo ukiwa na wadhifa wote, fanya kazi, wasaidie wenzako wakati bado umo na madarakani. Siku ukiondoka huna uwezo ukamsaidia mtu tena hata senti tano. Kwa hiyo sasa hivi ndio msaidie mtu kwa sababu bado madaraka unayo. Siku ukiondoka huna madaraka hayo. Kwa hiyo sasa wasaidie watu wakati umo ndani ya madaraka, sio kwamba unasubiri umesafishwa sasa ndio unatafuta misikiti, unatafuta wapi? Uwezo huo hakuna tena. Sasa hivi uwezo nao, tafuta watu wasaidie, na uisaidie elimu yako, uisaidie dini yako, uisaidie akhera yako, kwa sababu sisi ni watu wa kwenda wapi? Akhera saa yote. Kwa hiyo hii ndio utaratibu wa mambo ya ilmu, ni muhimu sana. Tusomeni, tusomeni na tupendane, tuelekezane, hususan katika mambo ya takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo ndio jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana ni kusoma ilmu ukamjua Mwenyezi Mungu jinsi unavyotakiwa aabudiwe, jinsi unavyotakiwa wewe mheshimu, jinsi unavyotakiwa uheshimu wakubwa, jinsi unavyotakiwa uishi katika dunia yako na ndugu zako katika dunia hii. Hayo yote ni mafunzo ambayo tunayapata katika vitabu vyetu, katika Qur'ani, katika nini. Kwa hiyo nisicheleweshe muda kwa sababu lengo hapa ni ilmu, na walillahi alhamdu tumesikia ilmu, lakini tunahimizana kwamba wale wote wanaofanya kazi kama hizi tuwaombee Mungu. Ni wengi katika mtaa huu, katika mtaa mingine, katika nchi nzima hii wanafanya kazi ya ilmu kuwafundisha ili watu waelewe. Na vile vile tumtakie sana mzee wetu ambaye si mwingine shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Kuna kasida imemuimba hasa kwa kazi kubwa aliyosema. Anasema bimafkharina, ambaye ni an-nasih, umeelewa, al-murshid, murshiduna ila taqwa al-ibada biilmihi an-nafi' wa huwa ibnu Ayub Muhammad al-alim al-allama Muhammad bin Ayub bin Khamis an-Nihrir al-Fahama al-Bahr al-Fahama. Huyo tumuombeeni Mungu kwa sababu nawara al-kaun biilmihi, nawara al-kaun biilmihi, nawara al-kaun biilmihi. Allahumma anfa'na bibarakati wa asrari wa biulumi wa nafahati wa amdadi fi dari dunya wal akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Allahumma ij'alna min ibadika salihin bibarakati. Allahumma ij'alna min ibadika salihin bibarakati. Allahumma ij'alna min ibadika salihin bibarakati. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.